Nina taarifa kwamba mwaka jana, na kama alivyosema Katibu Mkuu hapa, ulifanyika uchambuzi wa mapato na matumizi ya mashirika 803 kama ilivyosemwa, na kwamba kati ya mapato hayo ilibainika kuwa mapato yalikuwa shilingi trilioni 1 na bilioni 200 na matumizi ya shilingi trilioni 1. Mapato ni trilioni 1 bilioni 200, lakini matumizi yenu kwa ujumla ni trilioni 1. Hii inadhihirisha umuhimu na mchango wa mashirika yasiyo ya serikali katika kuchangia maendeleo ya nchi na watu wake. Waheshimiwa viongozi mliopo, ndugu wajumbe wa mkutano, mabibi na mabwana, ni kutokana na kutambua mchango huo, serikali mwaka 2001 ilitunga sera na mwaka 2001 ilitunga sheria ambayo imefanyiwa marekebisho mara mbili mwaka 2005 na 2019 kwa ajili ya kusimamia shughuli za mashirika yasiyo ya serikali nchini. Nakumbuka wakati mimi nafanya kazi kwenye mashirika haya yasiyo ya serikali kwenye miaka ya 90 hadi 2000, nchi yetu haikuwa na sera wala sheria. Tangu kutungwa kwa sera na sheria hiyo na kanuni zake, mazingira ya kufanya kazi kwa mashirika yasiyo ya serikali yamekuwa mazuri zaidi. Kwa msingi huo, nataka kutumia fursa hii kuahidi kuwa serikali imejipanga kuhakikisha inaendelea kuboresha mazingira ili kustawisha utendaji kazi na ufanisi wa mashirika yasiyokuwa ya serikali hapa nchini.